Je, uko na huzuni? Umepoteza au kudhulumiwa kitu kilichokuwa maishani? Au una huzuni, pengine unakosa faraja ya moyo? Wataalamu wa mambo wanasema huzuni au kukosa furaha husababishwa na hali kutoka ndani ya mtu ya kujihisi kudhulumiwa au kushindwa kufikia lengo. Karibu mtazamaji, hii ni Fahamu Zaidi Channel na leo utafahamu zaidi mambo 11 ambayo yataimarisha furaha yako daima na kukufanya uwe mwenye furaha siku zote. Jina langu ni Sabrina Omari. Jambo la kwanza ni upendo. Wanasaikolojia husema watu wenye furaha hawataki maisha bora au mazuri, ila wanataka maisha yenye furaha daima. Siku zote huishi katika sehemu moja ambayo ni upendo. Huwafanya kuridhika katika kila hali na mapito yanayokumbana nayo. Humpenda mtu kwa dhati na sio kupenda kitu kwa mtu. Jambo hili hufanya wawe na furaha daima, kwani maisha sio barabara iliyonyooka, yamejawa na mingi milima na mabonde. Jambo la pili, watu wenye furaha ni wakarimu. Kuwa sababu kwa mtu kuamini amezungukwa na mtu mwenye utu. Ukarimu hauhusishwi na vitu utakavyofanya, ila hujengwa na utambulisho wa mtu mwenyewe. Jambo la tatu ni kuridhika. Kuridhika kuna sababu zaidi ya 100 za kukufanya uwe na shukrani. Kuridhika hubadilisha kichache tulicho nacho kuwa cha kutosha. Haijalishi unamiliki kitu cha thamani gani, lakini ukiridhika hufanya ujisikie mwenye furaha wakati wote na kujihisi unastahili ulicho nacho. Jambo la nne ni msamaha. Kusamehe sio kitendo cha kawaida kama kukimbia au kucheza, ila msamaha huhusisha akili, mawazo na moyo. Ukisamehe mtu unatoa kinyongo na kuongeza amani ndani ya moyo wako. Moja ya vitu vinavyokosesha amani ni kuwa na kinyongo na matamanio ya kisasi kwa mtu huyo, lakini ukisamehe hufanya moyo wako kuwa karakana ya furaha na amani. Jambo la tano ni imani. Biblia imeandika, ukiwa na imani kama chembe ndogo ya haradali, unaweza amuru mlima uhame na ukatii. Imani hufanya kile kinachodhihirika na kisichodhihirika kiwezekane. Imani itakufanya ufurahie kila safari ya maisha utakayokuwa unaipitia, kwani kila aina ya mapito utakayokutana nayo utaamini ni ya muda tu na yatapita. Imani ni ya msingi sana katika maisha, kwani kukosa imani ni sawa na kutembea katika giza bila mwangaza. Katu hutofika mbali, kuna mahali tu utajikwaa na kuanguka katika dimbwi pana la huzuni. Jambo la sita ni utu na wema. Siku zote chagua kuwa mwema. Fanya wema hata kama hakuna anayekutazama. Hakuna mtu anayezaliwa na wema, ila wema ni matokeo ya uaminifu wa hali ya juu kwa mtu, ofisi au kampuni. Mahali popote utakapochagua kusimama kuwa mwema, basi patakupa furaha maishani, furaha ambayo hata wanazuoni watashindwa kuielezea. Jambo la saba ni nidhamu. Wafanyie wengine mambo ambayo unatamani wewe kufanyiwa. Chagua kuonesha nidhamu yako hata kwa watu ambao hawastahili. Sio kwa sababu mtu huyo ni nani, ila kwa sababu umechagua nidhamu. Nidhamu itakufanya uishi na furaha wakati wote, kwa sababu kila mwenye nidhamu hupendwa na ni rafiki wa kila mtu. Jambo la nane ni subira. Subira haipimwi na uwezo wa kusubiria, lakini hupimwa na uwezo wa kuwa na matarajio mema kipindi chote unaposubiria. Wasomi wengi husema kila kitu huja kwa wakati. Jitahidi kuwa na subira. Ukiwa na subira, daima utakuwa na furaha maishani mwako. Subira huondosha tamaa mbaya maishani, tamaa ambayo itakuingiza katika maovu na kufanya mambo yasiyokubalika katika jamii. Na hata Waswahili husema subira huvuta kheri. Hivyo kwa yeyote mwenye subira, basi kheri humfata yeye. Jambo la tisa ni amani. Amani ni asili ya kila mtu. Siku zote ili uwe na furaha, jitahidi kutoruhusu watu au hali yeyote iondoe amani yako ya ndani. Jambo la 10 ni matumaini. Kuwa na matumaini. Wahenga husema hakuna aijuaye kesho. Siku zote kesho ni fumbo. Usiruhusu furaha yako iondoke eti kwa sababu umeshindwa kufanikisha jambo fulani leo. Jifunze kushukuru kwa Muumba aliyekupa kibali cha kuwa mzima siku hii ya leo, kwa sababu siku zote anakuwazia mema na amekuandalia kesho yenye majibu ya kila aina ya swali unalojiuliza.
Kama ilivyokuwa kwa Ibrahim, alikuwa na matumaini naye Mungu akampa shauku ya jibu lake akiwa uzeeni. Jifunze kuwa na matumaini. Jambo la 11 ni kicheko au kucheka. Maisha ni bora sana endapo utacheka. Walisikika wahenga wakisema kucheka huongeza siku za maisha. Tabasamu litakufanya ujihisi mwenye mafanikio na furaha kubwa wakati wote. Haijalishi ni magumu kiasi gani yanakusibu, ila wewe tabasamu siku zote. Hii ni Fahamu Zaidi Channel. Kama umependa maunyama haya, basi usisahau kucomment, kulike na kama bado hujasubscribe basi kumbuka kubonyeza subscribe ya nguvu ikifuatiwa na alama ya kengele. Masimulizi haya yameandaliwa na Victor Ford Mwakabungu na msimulizi ni mimi Sabrina Omari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, Instagram account yetu Fahamu Zaidi Channel pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Fahamu Zaidi Channel. Asante na karibu.